Mambo vipi mtazamaji wa Uzuri-Tv, tunakubless exclusive interview hii hapa na Zuwena, huyu hapa amepoa sana. Zuwena, mambo vipi?
Fresh.
Habari yako?
Ah, nashukuru Mungu na
Umepoa kwanza kinyamwezi sana.
Kawaida.
Bwana, uzito wewe sio mchezo.
Yeah, ndio wenyewe uhakika. Sio feki.
Bwana, shingapi?
Ah, unajua tu sio feki, inaeleweka. Yeah.
Hii tumenunua Tanzania au nje ya Tanzania?
Hapa Tanzania tu, yaani hata mambo mengi siweze kuongopeana. Tanzania vipo hivi vitu. Yeah, vipo Tanzania.
Mambo mengine anasemaje Zuwena?
Fresh, nashukuru Mungu kama unavyoona, Mungu anabariki, niko vizuri, sina shida yoyote. Nimevuka mwaka vizuri kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru Mungu sana.
Hongera pia kwa siku yako ya kuzaliwa.
Inshallah.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa miaka yangu wewe itakusaidia nini?
Tunataka tufahamu.
Ili mfanyeje? Mkae kikao kunijadili au?
Ushaolewa tena?
Ah, kwa kuolewa ndio niko kwenye mchakato. Nipo kwenye mchakato.
Unazingatia vitu gani kwa mwanaume ambaye unahitaji awe mume wako?
Cha kwanza asiwe anaongea sana kama amemeza mahindi ya moto. Cha pili awe mpambanaji, anajua kutafuta pesa, asiwe ni ile kitonga. Sipendi mwanaume yaani ambaye apambane. Unajua mwanaume ambaye mwanaume kweli ni mtafutaji, mwanaume ni mpambanaji. Kwa hiyo wengine hao wanapenda sio, wanaenda kutega sio sehemu fulani hivi walelewe, ile ni hatari sana. Kwa hiyo mwanaume hivyo mimi sipendi. Napenda mwanaume ambaye anapambana, anajua kutafuta pesa. Pia mwanaume kwanza asiwe anaongea ongea sana kama kameza mahindi ya moto, sipendi. Anaongea sana yani sana yani. Sipendi. Hicho kitu sipendi sana. Yaani mimi hivyo vitu viwili vya kwanza hivyo vya kwanza.
Awe mrefu au mfupi?
Kwa ufupi hapo ndo sijataka. Ufupi hapana. Mwenyewe mfupi tata mfupi tena tata vidumu. Wewe angalau hata mrefu fulani hata nani bouncer sitaki.
Bouncer.
Bouncer sitaki, naogopa.
Unaonekana mkorofi Zuwena.
Mimi sio mkorofi ila bouncer wana mambo mengi unajua. Bouncer hawaaminiki siku hizi.
Umezungumzia kwamba kuna wale vijana wanatega sehemu za starehe kama la Kasa hapa kwa ajili ya kutafuta wale wa mama au wadada ambao wamefanikiwa ili waweze kuwalea.
Waweze kuwalea.
Zuwena sasa hivi ametoboa, yuko vizuri. Unapata usumbufu kwa namna gani kwa hao vijana ambao wanahitaji uwalee pia?
Wapo wengi, unaweza ukajua umepata mpenzi, kumbe yaani umeyavaba, ndio hivyo. Unajua bali mtu fulani dakika mbili tu anakupigia simu, oh baby, utakuwa na 50,000 hapo. Oh mara mama si anaumwa, unajua mamangu huyu imetokea ghafla, si ana shida. Unajua hizi pigo zao hizi. Sasa mimi mwenyewe msanii. Sasa kiniambia hivi inakuwa shamsoma namjua. Yaani ongea mtu tunamjua tu huyu. Alikuja kwako ajue kama wewe ndio utakuwa na vitu, yaani umsaidie yeye sana. Utakuta mara kwanza utamsaidia, utampa kweli. Utaona ba ile kawaida, siku ya kwanza, siku ya pili, ngapi hivyo. Yeye hawezi kukupa. Mwanaume wa kweli aweze akakuwa na kuombaomba hela. Ingawa kuna kusapotiana ile ipo. Lakini mwanaume sio anaweza kuomba. Kutana tu nimekutana na mimi leo tu. Sasa na mwanamke hapa tunakutana naye ba mazingira fulani hivi. Nikamwambia mimi sina kodi ya nyumba imeisha. Wewe unajisikiaje? Bila wewe angepata wapi kodi?
Hapo sasa.
Kwa mimi mambo hayo siyapendi sana.
Ila yupo king'asti ambaye unaishi naye unamfuga.
King'asti? Unaona mimi hapa naweza kuwa na king'asti ndio niangalie.
Si ambao wanapenda maisha mazuri, la wewe sasa hivi maisha mazuri hayo unayo Zuwena.
Mimi siwezi kulea mtu, nimeshasema siwezi kulea mtu yoyote na sitegemei. Mimi na mtoto wangu nataka nimtunze. Tena aje tu mtoto wa mtu mwingine tena nimtunze mimi. Siende kwa mama yake akamtunze. Mimi siwezi kutunza mtoto wa mtu. Akija kwangu ajiamini, ana maokoto, hela anayo. Hata kama atakuwa amefeli ameishiwa, kuna kuishiwa. Mimi ninacho natoa tunatumia.
Okay.
Ila sio kila siku, any time yeye ni ana ni ana. Ni nani sasa? Hiyo shida.
Ilikuwa ugumu kiasi gani ulivyoifanya video ya Zuwena? Ni video ambayo imekutoboresha maisha yako. Ilikuwa ngumu kwa kiasi gani? Kwa uchache tu labda tudokezee.
Da. Mara ya kwanza niliposikia nimefika sehemu husika nafanya video na mtu fulani na Diamond, kwangu mimi ilikuwa beta sana, nilifurahi sana. Lakini baada ya kusikia ile aina ya muziki ambao naenda kufanya, kwangu ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimefikiria zaidi ya masaa 2. Kwa hiyo nyimbo naifanye hii. Hapa kama sio ukoo unanitenga, kanisa linanifukuza.
Kama sio ukoo wako utakutenga.
Basi kanisa, mimi kakangu ni askofu mkubwa sana.
Yeah.
Lakini nikafikiria mimi ni sanaa, mimi sio mlevi, sio nini. Nikajua tu hii ni sanaa kama sanaa zingine.
Yeah.
Ila ile nyimbo nilipitia changamoto fulani nyingi hapo katikati kabla kushoot ile video.
Yeah.
Mambo mengi niliyapitia hapo katikati, lakini nashukuru Mungu niliyavuka na kusikia na aina ya nyimbo ile na mambo ningeyafanya yale, ile nyimbo ingekuwa inanihusu sana.
Okay.
Ila nashukuru Mungu kupitia ile nyimbo nimejifunza vitu vingi sana kupitia nyimbo. Ingawa ilikuwa inaniumiza sometimes, ilikuwa inaniumiza kama kuna mtu anaishi maisha kama haya, anakuwa anasumbua ndugu, anasumbua brother, anasumbua nani? Da, hiyo maisha sio mazuri.
Sasa.
Ya, sio sana. Mimi nilikuwa nahisi kama kile kitu ni cha kweli. Na shuti nilikuwa kama nafanya kitu cha kweli.
Okay.
Mpaka naona pale Diamond labda anakuja kunisaidia kuniokoa. Kwa sababu natamani kulia, nilikuwa nahisi kama ni kweli matendo haya ni kweli, mimi ndo nafanya vile.
You see?
Ya, kwa hiyo kwangu ilikuwa ni ngumu, kuna sini zilikuwa ngumu sana zingine pale.
Okay.
Kama ile ya chooni, kulala chooni ile imeshazima umelala chooni.
Yeah.
Ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Maana choo kilikuwa kichafu, choo kinanuka.
Hatari.
Nakumbuka tumeshuti saa 12 asubuhi.
Hatari.
Tokea usiku saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Watu washaingia sasa chooni, washakojoa kuchafu nini.
Noma.
Afu ndo kajilaze pale, usafishe afu mtu leo anaona analinga sio nini.
Hatari.
Mambo kulikuwa kubaya kule. Haivyo mwenyewe kidogo aache kushuti. Ndugu yangu tushuti tumalize sini.
Hatari sana.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana.
By the way, hongera sana, unafanya vizuri kwenye muziki kwa sasa. Tunafahamu umetoka kwenye Uvixen lakini sasa hivi unafanya muziki rasmi. Tuambie, imekuia ngumu kiasi gani kuingia kwenye soko hili la muziki, na ukizingatia kuna wale majiant ambao wanafanya vizuri kwenye game na wewe ni mchanga japokuwa ni star pia. Inakuia ngumu kiasi gani kuhakikisha unawafikia mashabiki zako kwenye muziki?
Kikubwa mimi katika maisha yangu nimejifunza kuto kuogopa, kuto kujali ni nani alianza.
Yeah.
Issue ni kujiamini, nini unataka, unataka kufika wapi, unataka kwenda wapi. Kwa hiyo mimi sijai kuishi maisha ya kuogopa kwa sawa wametangulia, lakini tunajifunza pia kwa waliotangulia. Kwa hiyo ukitaka kitu lazima upambane. Kwa hiyo mimi sijaogopa kitu. Nashukuru Mungu sinaga roho ya hofu ya kuogopa. Nikipenda kufanya kitu, kwani nilikuwa napenda kufanya kitu fulani, kufanya muziki nilikuwa napenda.
Okay.
Kwa hiyo nakazana, napambana, ingawa sometimes inakuwa ni ngumu, changamoto zipo ni nyingi, kuna changamoto zinatokea sometimes ziko hivyo, lakini natakiwa kukaza na kuamini nini unataka, nini unataka kwenda wapi. Wao walianza vipi? Walianza sivyo, lakini wakafika malengo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo naamini nitafikia malengo yangu, ingawa kuna ugumu nao tunapitia ugumu fulani mwingi tunapitia, wanaofanya muziki wanaelewa nini namaanisha.
Yeah.
Lakini naamini Mungu, ipo siku Mungu atafanya baraka zake, mambo atakuwa poa sana.
Okay.
Yeah.
Zuwena, umefanya kazi na msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana roho safi sana. Tunaona kuna baadhi ya watu wamewasaidia wakina Harmonize, wakina Rayvanny, Rich Mavoko na wengine wengi ambao wamepita WCB. Wengi wametoka. Harmonize na wakina Rich Mavoko, Rayvanny ametoka pia. Maromboso ametoka juzi kama sio jana, naye rasmi ametoka. Unalizungumziaje hilo? Especially Diamond Platnumz ni mtu ambaye wewe umefanya naye kazi na unafahamu roho yake. Unazungumziaje hilo la Mbosso kutoka Wasafi?
Kwanza mimi nampongeza Mbosso, nampongeza sana. Yaani siku zote unavyolea mtoto, tegemea ipo siku atakuwa naye ataanza maisha yake. Kwa hiyo Diamond kamlea Mbosso. Mbosso kakua, kajua hapa nilipofikia, hata mimi nikitoka nikianzisha sehemu yangu mwenyewe na mimi nafanya nini? Naweza. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kumshukuru sana Diamond pia na kumpongeza Mbosso kwa hatua kubwa ya ujasiri aliyochukua. Si kitu rahisi.
Okay.
Ni mpaka anatoka eneo lile, unajua kashajipanga naye kakua ama kajitegemee. Kwa mimi nampongeza Mbosso.
Okay.
Kwa muda wote alikuwa pale, amekaa pale na kaondoka bila shida yoyote. Kaondoka kwa amani kabisa. Sio na mambo ya amani, hamna shida yoyote iliyotokea kama baba aliotoka wengine. Kwa hiyo mimi nasema Mbosso nampongeza, na hata huko alipokuwa Mungu amjalie afanye vizuri na yeye asapoti watu wengine kama ilivyosapotiwa kwa Diamond pale kuwekwa kwenye lebo yake.
Okay.
Yes.
Unamwona wapi ndani ya miaka 5 Mbosso baada ya kujiengua Wasafi?
Mbali sana. Mbali sana. Yaani sio Tanzania, itakuwa ni nje ya Tanzania.
Okay.
Yeah. Hii simuonei hapa, namuonea mbali sana. Nje, Hollywood, sio hapa. Yes.
Anaenda kuileta Grammy Tanzania.
Tanzania.
Au sio?
Yeah, atatuwakilisha huko mbali sana Mbosso. Wewe unaona miziki yake Mbosso.
Au sio? Yeah.
Kwa saizi alilii sana kata kulialia. Ni mtu ambaye anabadilika, anajua kwenda na wakati.
Okay.
Kwa hiyo Mbosso mimi namuona mbali sana.
Okay.
Yes.
Bana, ni exclusive interview hii hapa na Zuwena wa Diamond, Zuwena Platinum huyu hapa. Amezungumza mengi, amefunguka mengi, lakini pia unaweza ukaendelea kumfuatilia kwa sasa, anafanya mziki pia. Tumechea ngoma mpya eh?
Yeah, nimeachia ngoma mpya ina kama wiki 2, inaitwa Kinyago, ni singeli imeachia.
Okay.
Ila pia nafanya Bongo Flava pia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kinyago cha Mpapule, we kinyago.
Kinyago cha Mpapule.
Wala unisumbui. Hivyo tunaenda kama hivyo, naenda kama Zuwena Platinum. Kwa akiingia YouTube andika Zuwena Platinum, anapata hiyo Kinyago, kuna Rudi ya ziko DJ Baby mpya.
Yeah.
Ziko nyimbo nyingi sana. Issue tuandika Zuwena Platinum, unapata nyimbo zangu zote hapo.
Okay.
Yeah, Instagram pia andika Zuwena Platinum.
Okay.
Yeah.
Bana, Zuwena Platinum, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Yeah, mimi nashukuru sana kwa kuwa na mimi. Thank you.
Okay. Bana, ni Zuwena Platinum huyo, wakati wote tulikopo naye hapa, sina la ziada. Mimi naitwa Kedo MC kutoka Uzuri-Tv, kila siku kila wakati tupo kwa ajili yako.